Mimi nilikuwa naona mimi kuna muda lilitokea gap kubwa kati ya Levo na mdogo wake.
Mhm.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Gap kubwa. Hasa nikana Levo na miaka 10 na miaka 8.
Wameshapishana miaka mingapi?
Wamepishana miaka 8.
Wamepishana miaka 8.
Ni interval kubwa, ni
Yeah.
Ah, parefu.
interval kubwa.
Ehe.
Umenielewa vizuri? Mimi nikanajiuliza shida ni nini?
Mhm.
Eh? Kumbe bana ni pombe. Mtu unakunywa unalewa mbui una
Yaani wewe sasa. Kumbe shida ni wewe.
ni mimi ni mlevi
Unalewa mno.
Ambayo wengi hawalifahamu hilo.
ambao watu wengi tumekuwa tunatumia vilevi kutokana na matatizo ya kibinadamu.
Mm. Mm. Hey, unajua?
Nadhani naelewa. Utanielewa vizuri.
Yaani najenga.
Matatizo ya kibinadamu ni yapi ya kufanya unywe pombe?
Utanielewa vizuri.
Yaani mimi naweza ku
Matatizo haya ya kibinadamu ya kuogopa kuchekwa baada ya mizagamuo kuchekwa, unabidi unywe pombe ujibusti kichwa ili ukifika hata uweze kudumu kidogo.
Ndio. Ndio. Mm.
Kumbe nadhani unanielewa seki hapo.
Walau angalau. Nakuelewa.
Sasa ile kunywa mapombe mengi, kunywa mapombe mengi
Mtu mzima. Na kusitiri mtu mzima.
Unatoa hewa.
makali kwa lengo la kulewa, ili kumbe mwili mzima unalewa.
Mm. Kumbe unalewesha mwili mzima.
Wale wajomba badala ya kukimbia wakifika sehemu wanaona acha turudi zetu
Wanatambaa.
Naenda wapi mimi?
bwana.
Kwani
Nenda
Anageuka.
lazima kwenda bwana.
siendi.
Wanakuwa wametoka.
Watu oya!
Narudi.
Wako hoi.
Nakimbia naenda. Rudi! Rudi! Vimelewa.
Alafu na kelele sana.
Kwa sababu unaambiwa kitaalamu
Vinazuiana. Oya, unaenda subiri. Usiende huko. Kuna bomu.
mwanaume huwa anatoa watoto wengi sana, milioni 3. Wanakimbia kwenda kukimbia ili waweze kutengeneza mtoto.
Kwenda kuwahi kuingia kwenye yai.
Kuwahi kwenye yai.
Mm.
Sasa wale wajomba wako tungi.
Mara nyingi inapotokea mwanamke anashindwa kupata ujauzito, lawama kubwa huwa zinaenda kwa mwanamke.
Wanakimbia wako tungi, wamelewa.
Hivi sijui ni kwa nini.
Kwa nini?
Sasa sina niko nakuelewesha wewe.
Leo huyu hapa amekuja lawama.
Unajua kwa nini wanasema ni mwanamke? Kwa sababu tukiangalia tukija kwenye njia za uzazi wa mpango, wanawake ndo wanazipanga zile njiti, sijui vidonge, ambao pia ile ni moja kati ya vitu, yes, ni vitu ambavyo pia vinaweza zikasababisha usipate mtoto kwa wakati.
Mm. Vijiti. Mm.
Lakini pia kuna swala la kutoa ujauzito.
Mm. Mm.
Nao pia ni changamoto ambayo pia inaweza kukufanya usipate mtoto.
Mtoto ya.
Kumeza mavidonge ambayo hayaeleweki haya kuzuia ujauzito
Mm.
Hapana Adela, hizo ni njia ambazo zimeshauriwa kitaalamu.
nayo pia. Ndio maana mwanamke anatupiwa lawama.
Mimi nitakwambia.
Wewe unameza vidonge vya uzazi wa mpango?
Yeye anazungumzia sababu.
Vipo.
Unaweka vijiti.
Subiri, nataka nimueleweshe.
Ndio maana nakuuliza, wanaume wangapi wanatumia hivyo vidonge?
Unajua Adela anazungumza vitu. Adela anazungumza vitu ambavyo wataalam
Nazungumza kama mwanamke.
Anazungumza kiredio.
Sizungumzi kiredio.
anazungumza kiredio. Basi utusikilize.
Nazungumza kama mtoto wa kike.
Wataalam, ukienda hospitali, wataalam wa mambo ya uzazi wa mpango.
Sawa. Mimi namsikiliza Adela.
Hizi njia ambazo Adela yuko anazilalamikia ndizo ambazo
Wanakwambia Hazilalamiki, anasema hizi zinatumiwa.
Silalamiki, nasema tunazitumia.
Yeah.
ndizo ambazo wataalam wanakushauri ili muweze kuzuia
Wanakushauri.
Kuweka mzazi wa mpango.
msipate watoto ambao bila kuwatarajia na kuepuka kufanya hiyo kutoa ujauzito, inabidi mtumie.
Ndio. Mm.
Nataka nikwambie kitu kimoja Adela. Mimi nakwambia asilimia kubwa wanawake ambao hawapati ujauzito unaweza kukuta ni wanaume. Sisi
Sasa kwa nini mimi nimekataa nini?
Kabisa, ni kweli, ni kweli.
ni sisi. Na hiyo nimekutolea sababu yangu, unaona kama vile uko na ile bulebu.
Na kinachotuathiri,
Mimi si lebu.
Sisi tunakunywa vitu vingi sana,
Baba Levo.
Adela alikuwa anazungumzia
yani vinakuchanganya.
Ya kwako nimeikubali.
mpokeo wa jamii.
Umekubali?
Lakini wewe ndio ulikuwa hujanielewa.
Mpokeo wa jamii
Nimekwambia ya kwako nimeikubali.
Naomba unikubali mimi.
Lakini kwenye jamii ikitokea ndoa haina mtoto, lawama huwa zinaenda
Sikupata mtoto.
ni kwa mwanamke.
kwa mwanamke. Kwa sababu gani? Ndio hizo nitakwambia wewe.
Bucket.